Haiwezekani watu wanne sijui walikuwa wanne watano waje wakampige mtu mmoja. So fresh bro. Wanataka wamuumize mtu ambaye anazaa. Kwanza sijui kuna kundi yao, kuna wengine hawajazaa, sijui ni wagumba sijui nini eh? Sielewi hiyo mambo yani. Washaolewa sijui mara tano mara sita. Lakini kupata mtoto ni issue. Si unajua sisi watu kama sisi Sister Myra OG tumepata watoto. Alafu wenyewe tu wanajirengeshia, hawana watoto. Waambie hivi, kazaeni kwanza, bebeni ujauzito, kaoneni leba ndugu yangu. Wewe kuja ukampiga mtu ambaye amezaa na mtoto wake, mmetaka mwache mtoto wake yatima au? Yeah.
Hii ni BK TV ndugu mtazamaji, upo nami BRK aka Jibril, na kusi tu kitu kimoja ndugu yangu, huwezi kukosa kupata mambo mazuri kupitia kwangu. BK TV ni TV ambayo imejielewa, cha kwanza. Ya leo tupo na Sister Mira OG. Ya tunapigana story moja mbili tatu kupitia mambo na rafiki yake ambaye ametokea nini nini nini, hataki kuwa wabishi kwake nini nini. Sasa tuje tufanye vitu vingine na yeye hayupo. Tukamtafuta tukamuona, jamani, tupo kwenye sherehe ya POG ya mama pia happy birthday yake ya mtoto wake. Sasa tumetoka tu box tunakuja kuonana naye kidogo. Vipi sasa?
Poa, alafu nataka nijitambulishe kwanza mwenyewe, okay?
Yeah.
Ya mimi kwa majina naitwa Sister Myra OG wa Kempu.
Yeah.
Ukitaka kuniona nenda Central Classons Plot Kenzo, utanipata vizuri sana yani. Ya.
Yes.
Hapa nipo kwenye sherehe ya rafiki yangu, birthday ya mtoto wake hapa OG. POG brand, kitu brand ndio kitu tunajua sana, okay?
Yeah.
Yeah.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Yeah, mambo mengine ni.
Yako poa ndugu yangu.
Yeah, sasa kuna vitu vingine ambavyo vilitokea vya rafiki yako kwa kupigwa na marafiki zake wale wakina Nandy, Rina Queen na wale wengine Masingomaza nini, walishikana na rafiki yako akampiga. Kwa hicho kipindi ulikuwa wapi?
Sema huo mchongo mimi sikufahamu mapema ndugu yangu. Mimi nilikuwepo, afu nilikuwa home tu. Nilikuwa nimetulia, sijui waliniambia ilikuwa mida tu ya asubuhi asubuhi, sijui saa 2 saa 3. Yeah. Wakatoa sijui ngumi kama hizo, si umeona bro? Okay, mimi nilikuwepo. Nilikuwepo ila nilikuwa nyumbani. Sikuwepo kwenye nani, sijui ngumi zao hizo, ila mimi nilikuwepo. Sema sikujua tu mapema. Yeah.
Ungekuwepo ingekuwaje?
Yaani mimi ningekuwepo tungedundana kisawa sawa. Si unajua tena bro. Mimi najiamini, mimi nina nguvu cha kwanza. Nina nguvu nyingi tu, tungepigana yani hapo hawangetuzoea yani. Yeah.
Sasa unachojua wewe kisa ya rafiki yako kupigiwa, unachojua wewe ni kisa gani?
Ni kisa gani yani ni bifu zao za hovyo hivyo? Wanazifahamu wenyewe. Si unajua tena wanawake hawajielewi kifupi. Ningeomba tu kidogo warudishwe tu shule. Unasikia, wakasome kidogo tena, waongezee elimu. Maana hawana akili timamu. Haiwezekani watu wanne sijui walikuwa wanne watano waje wakampige mtu mmoja. So fresh bro. Wanataka wamuumize mtu ambaye anazaa. Kwanza sijui kuna kundi yao, kuna wengine hawajazaa, sijui ni wagumba sijui nini eh? Sielewi hiyo mambo yani. Washaolewa sijui mara tano mara sita. Lakini kupata mtoto ni issue. Si unajua sisi watu kama sisi Sister Myra OG tumepata watoto. Alafu wenyewe tu wanajirengeshia, hawana watoto. Waambie hivi, kazaeni kwanza, bebeni ujauzito, kaoneni leba ndugu yangu. Wewe kuja ukampiga mtu ambaye amezaa na mtoto wake, mmetaka mwache mtoto wake yatima au? Yeah.
Jana ilivyoongeleka jana kwenye sherehe ambayo mlikuwa mpo kwa Brother Raso ya yule management wa Kirui, iliongeleka kuwa mlikuja kushikwa kuwa nyie mmeiba simu iye. Kwa hiyo kesi nyie mlimshikaje?
Kwa hiyo shoga sijui nimuite shoga sijui nimuite nani, huyo anahangaika, anakuja ananivamia mimi Sister Myra OG. Eti nimemwibia simu. Mimi mwenyewe namiliki simu kama hii hapa. Mwenyewe hata simu yake ilikuwa haijafika kama hivi. Wewe unaona ndugu yangu, macho matatu, 570,000 ndio nimeichukua hii hapa. Unasikia eh? Alafu sijui nani yule hata nguo hazimpendezagi. Uoga hatoki na uoga kama nilivyotoka, si unaniona eh? Uoga hatoki, hatokilezei yani.
Alafu anakuja kunivamia mimi eti Sister Myra OG pamoja na Mwasiti Baby eti ameiba simu. Simu yake mwenyewe, yani haijakidhi mahitaji yangu, simu yake tu mwenyewe. Kwa nimemuona ni msenge sana eh. Alitaka ashushe brandi zangu lakini ziko pale pale. Si unajua mimi najulikana popote kambi. Okay, mimi siwezi nikaiba kitu kama simu. Maana ya kwangu hii hapa. Na vitu vingi ambavyo yeye hana. Tuone mashindishano. Mimi yule namzidi mbali tu mwenyewe, kwanza kuvaa ajui. Nini ajui? Yaani enda henda tu. Ajui anaenda wapi? Yaani brandi zake za kufuatilia sijui nini zitamponza bro.
Kwa inavyoongeleka kuwa Sister Myra OG sana nini mitungi nini, kwa chukuliaje?
Mimi kulewa Sister Myra OG kulewa pombe. Kwa mimi niseme tu I'm serious eh. Ya, mimi nakunywa kama ni kwenye sherehe, si unajua tena vipati pati hivi sijui nani kama hiyo hapo birthday ya Mama P OG Brand. Hapo mimi nalewa fresh, mambo yanaenda, ya. Mambo kama hayo. Kwa mimi silewi ovyo ovyo, sijui sehemu tu twende naenda kulewa, no. Najielewa bro. Ya.
Yeah, kwa wendi baa siku hizi kwenda kuna pombe nini?
Siwezi kwenda. Naenda kufanya nini? Ba wanaenda wale wasiojielewa. Na yeah.
Na nani?
Kina nani? Kina single zao ndo wanaenda huko ba.
Fanya nini?
Tuseme wanajiuza au sio? Wenyewe mnawafahamu huko huko. Wanajiuza sehemu zozote, wanajulikana. Sio tu wanajificha, wanajulikana, wapo waziwazi. Wanatembea na wazee kama baba zao. Tunavifahamu, vinafahamika. Yes.
Mbona tumepotea kwenye game nini ya? Na ueleweki sasa hivi hapo kwenye group mbili, mara nipo huku nipo huku nini eh?
Mimi sijataka tu kuwa kwenye game. Tuseme nimesitisha kidogo mambo hayo. Maana watu wengi wananifahamu, yani ushakuwa nikipita Sister Myra, nikipita sijui nini na nini. Sasa mimi hiyo naona kama watoto nitawapoteza. Sasa kwanza nitulie kidogo. Nitawapeleka Freemason. Watulie kwanza kidogo. Nikistua ngoma inaenda hiyo. Yeah. Wala siogopi mtu. Najiamini. Najiamini nipo peke yangu ndo maana natamba. Yeah, mambo kama hayo.
Neno moja kwa mashabiki.
Mashabiki
Yeah, wa Sister Myra.
wapo wengi. Yeah, Madam Fei moja hiyo. Ndugu yangu bro. Rafiki yangu nampenda sana. Alafu kuna mashabiki zangu wapo wengi. Wengine hata majina siwafahamu, si unajua tena. Mimi nafuatwa huko nyuma. Sister Mira! Nini na nini?
Kumbato tu. Yeah, Sister Myra, Sister
Wewe utafikiri Yesu mbona? Mambo kama hayo tu, yeah.
Ambayo nakuamini sana. Yaani ni vitu vyako.
Muda wote nipo hewani. Ish, brandi kama zote. Najiamini. Najiamini tena, najiamini kweli. Si mnajua tena. Hata watu wengine wananiamini. Tena mi mzuri. Hata wewe mwenyewe unaibishi hapo unajua mi mzuri tu. Yeah.
Na kusihi tu kitu kimoja ndugu yangu, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Uwe wa kwanza kupata vigongo vyetu vipya kwa kila sekunde. Bye.